Katika kipindi cha leo, ikiwa leo tunaangazia zaidi kuhusu sifa muhimu anazopaswa kuwa nazo kiongozi bora. Ili wewe uwe kiongozi bora, ni sifa zipi unapaswa kuwa nazo? Sifa ya kwanza, upendo kwa watu. Upendo kwa watu ni ishara bora ya kiongozi ambaye anapaswa kuwa nazo. Na ukiwa na upendo kwa watu utaweza kujisacrifice ama kujitoa na kujisadaka kwa ajili ya kuwasaidia wengine. Na ndio sifa ambayo kiongozi unapaswa kuwa nayo. Pia uwezo wa kuanzisha vitu. Wewe kama kiongozi unapaswa kuwa mtu wa kuanzisha vitu mbalimbali. Sio kile alichokifanya mwenzio na unataka utembee mle mle, bali unapaswa kuanzisha vitu ambavyo unajua vitaweza kupelekea raia wako ama sehemu ama kikundi unachokiongoza kiweze kumove mbele. Na sifa nyingine ni kusudi. Kusudi, unakuwa na makusudi mbalimbali, ama tulisema mwanzo kwamba ni maono, lakini kusudi na maono ni vitu tofauti. Unakuwa una kusudi fulani kwamba katika uongozi huu nakusudia kufanya moja, mbili, tatu. Kuwa na moyo wa matumaini. Kuwa na moyo wa matumaini pia ni sifa mojawapo ya kiongozi. Sio kukata tamaa na kuwa uko na wasiwasi wa hapa na pale, bali unapaswa kuwa na matumaini zaidi. Hamasa kwa watu unaowaongoza, kujiamini, kuwa na uwezo wa kusikiliza kwa makini. Sikiliza kwa raia wako ama sikiliza members wako unaowaongoza. Sikiliza shida za watu, sikiliza hoja za watu, shauri na mambo mengine kama hayo. Kiongozi asiyeweza kusikiliza huyo hafai kabisa, kwa sababu bila kusikiliza maana yake ni kitu bure, kwa sababu watu unaowaongoza una uongozi kwa ajili tu ya sifa ama kujiwekea heshima, bali unaongoza ili uweze kusaidia watu fulani kufikia malengo yao. Kiongozi ni mtu ambaye anaamua kujitoa kwa ajili ya kusaidia wengine ili waweze kufikia hatua fulani na ili kuweza kufanikiwa katika malengo fulani. Sifa nyingine ni kujitoa. Kujitoa kwa moyo mmoja kabisa na kutaka wengine wote kufaidi kile ambacho kipo ndani ya kikundi. Na ni vile kwamba unapojitoa maana yake utakuwa tayari wewe kupambana na changamoto mbalimbali, kufikia hatua sasa wewe unajinyima kwa ajili ya raia wako ama kwa ajili ya watu unaowaongoza, kwa ajili ya waumini wako kama ni kanisani. Unajitahidi, unapambana ili waumini wapate kile ambacho ni lengo na kusudi la kikundi. Mawasiliano mazuri. Kiongozi siku zote unapaswa kujenga mazingira ya kuwa na mawasiliano mazuri baina ya watu na baina ya members wako unaoongoza. Unakuwa na ile hali ya lugha nzuri yenye hamasa na kuwavutia watu waweze kukuchukulia vizuri, kwa sababu mazungumzo mazuri siku zote ama mawasiliano mazuri siku zote yanamfanya mtu kuwa huru ama kuonyesha ishara wazi ya upendo baina ya mtu, kwa sababu huwezi ukawa unajibu labda kifupi, umeulizwa jambo fulani unajibu kwa hasira, kwa panicking na vitu kama hivyo. Jitahidi kujenga mazingira ya mazungumzo ama mawasiliano mazuri baina ya watu unaowaongoza ili uweze kuwapa hamasa na mvuto wa kuweza kuperform ama kufanya vitu kwa uzuri zaidi kwa kadri unavyowaongoza na kwa kadri unavyowaelekeza. Kuwa na uwezo wa kuongea vizuri nayo ni sehemu mojawapo. Jitahidi kujenga hoja zenye kuhamasisha watu ukiwa katika kikundi ama katika mkutano. Jitahidi kujenga mazingira yale ambayo unakuwa una mazungumzo ama una uwezo wa kuongea vizuri. Ukisimama kweli watu wanakusikiliza. Hiyo ndiyo sifa ya kiongozi unayopaswa kuwa nayo. Sio unasimama unaanza kuona aibu aibu, sio unaangalia huku umesweti, huwezi kuangalia hata watu machoni, unakuwa unaangalia chini. Hapana, kiongozi unapaswa kujiamini. Vitu kama hivyo kwa kiongozi hufai kuwa nayo. Unapaswa ukisimama pale unakuwa na hamasa ya kuweza kuwavuta watu wa kusikiliza. Unaongea mambo mengi katika tune ambayo haimshawishi mtu kukusikiliza kama kiongozi. Kiongozi unapaswa kuwa na sauti yenye kusikika. Sio wewe acha hivi nini, hapana. Unapaswa kusimama pale na kutoa mamlaka ama kutumia mamlaka hayo uliyoko nayo kutoa sauti yenye kusikika na yenye kuvuta watu waweze kukusikiliza, yenye mvuto, maana attraction.
Sifa nyingine ni maarifa. Maarifa ni sifa nyingine ambayo kiongozi anapaswa kuwa nayo, kuwa na uwezo wa kugawa madaraka kwa wengine au na majukumu. Sio kwamba wewe kama kiongozi ni mwenyekiti unataka kila kitu kifanye wewe. Hiyo sio sifa ya kiongozi. Kiongozi anapaswa kugawa madaraka kwa watu. Kwamba na majukumu mbalimbali, kwamba wewe moja jambo labda moja, mbili, tatu linapaswa lifanyike kwa mtu fulani, ili kidogo kila mtu aweze kuchukua nafasi hiyo na kuweza kujipima, na sio kujipima tu, na ile hali ya kupata uzoefu wa kuongoza watu, na wengine unawapa nafasi ya kufanya mambo hayo, ili kusudi siku moja wewe haupo waweze kuchukua nafasi hiyo na waweze kufanya majukumu ya namna ile ile. Sio kwamba wewe kila jukumu unalichukua, siku wewe haupo majukumu yote yatakuwa hayaendelei. Na hivyo basi tunapaswa kujifunza kugawa madaraka kwa wengine na majukumu mbalimbali ukiwa katika uongozi. Kuwa na uwezo wa kujenga timu. Wewe kama kiongozi unapaswa kujenga timu. I mean, kufanya kazi as a teamwork. Ukifanya hivyo siku zote maendeleo katika uongozi wako na juhudi mbalimbali ambazo utakuwa unazifanya zinakuwa kweli zinakuwa na matunda ama mafanikio fulani, kwa sababu team ni ile kutengeneza umoja ambao unafanya kazi kama team. Tunaona hata kwenye mpira team, jinsi unavyoona mpira unafanya win kwa sababu inafanya kazi as a team, kwamba umoja ule, upendo ule unaounganisha watu kama kikundi na kufanya kazi pamoja kama kikundi ni nguvu kubwa sana. Tunasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa hiyo team siku zote inakufanya uweze kuperform zaidi. Sifa nyingine ni kuwa tayari kwa mabadiliko. Wewe kama kiongozi usije ukakalili mambo na kuona kwamba wewe kitu kiko vile vile na kwamba yani ulivyofanya mwaka huu ni vile vile. Na kumaanisha kwamba kukubali mabadiliko ni vile kwamba kuna nyakati ambazo zinabadilika badilika. Wewe ulishazoea labda kukumbana na hali fulani. Siku upepo umebadilika, una panic, unashindwa kudefend hali kama ile pale. Unapaswa kuwa tayari kwa mabadiliko ya aina yoyote. Labda ulitegemea kuongoza raia wa namna hii, basi amejitokeza mtu wa namna hii, una panic, unashindwa kumuongoza. Na hivyo unapaswa kuwa mtu wa kukabiliana na mabadiliko na changamoto za aina yoyote kama kiongozi, ili uweze kufanikiwa. Usijaribu kuwa na hali ile ya kuiga ama kukariri mambo kwamba ya kila siku, siku zote utakutana na hali kama hii. Kwa hiyo kama kiongozi kwa ngazi yoyote na katika kikundi chochote unapaswa kuwa tayari kwa mabadiliko. Sifa nyingine ni kutulia. Tulia, usifate upepo. Tulia, fanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi. Usisikilize mtu wala nini wala nini. Sikiliza, kusikiliza tumesema ni sifa pia. Sikiliza kwa umakini, lakini uwe na utulivu. Usiteteleshwe na jambo lolote. Usije ukawa una yumba yumba kwa sababu za hapa na pale. Jaribu kuwa na utulivu. Sifa nyingine ni kudhamiria. Kudhamiria, na hisi tunaelewa maana ya kudhamiria. Dhamira kamili sasa ya kwamba nimedhamiria kufanya 1 2 3, na kweli kwa moyo mmoja unaamua kufanya kitu na kukifuatilia kuhakikisha unafikia malengo yako ama malengo kamili ya kikundi. Sifa nyingine ni ukweli na uadilifu. Ukweli na uadilifu. Kiongozi ambaye ni mjanja mjanja, ni mwongo mwongo, anatumia njia za kona kona, chenga chenga nyingi nyingi, siku zote kiongozi wa namna hiyo hawezi kufikisha kikundi katika malengo husika yanakotakiwa. Na ndio tunaona hawa viongozi wanakuwa na hali na vitu vya ovyo, wanakuwa ni watu wa kula rushwa, wahujumu uchumi, wanakuwa ni viongozi ambao ni hasara kabisa. Maanake tunawachagua, wanakuwa ni watu ambao hawawezi kuperform kitu na kufanya kile kitu ambacho kinatakiwa kuwa. Na pia tunapaswa kuwa wawajibikaji. Viongozi, kama kiongozi unapaswa kuwa mwajibikaji. Fanya nafasi yako kwa kuwajibika na bidii zaidi. Sio kwamba wewe ni kiongozi sasa unapaswa kulalalala. Kiongozi unapaswa kuwafuatilia watu, unapaswa kufuatilia majukumu yako kila siku ili uweze kufikisha kikundi ama kuhakikisha kwamba viongozi wengine wanafanya kazi kwa nafasi yao. Kama wewe ni kiongozi mkubwa, kama mwenyekiti, katibu, pia members wengine ama watu unaowaongoza pia wanakuwa wanatimiza majukumu yao na malengo yao ambayo yametarajiwa ndani ya kikundi hicho.
Hivyo ukifuata sifa hizi kama kiongozi utaweza kuongoza vizuri na utakuwa kiongozi mwenye kusifika na mwenye kuleta maendeleo katika kikundi. Nikushukuru sana, nikualike uendelee kufuatilia kipindi chetu, subscribe channel hii uweze kupata vipindi vingi vinavyoendelea hasa kuhusu uongozi na vipindi vingine. Asante sana, nikushukuru na nikutakie wakati mwema.
Sana tutakapokuwa kesho, kesho twaitengeneza leo.